Ya. Nishaonana naye. Eh. Taarifa zote nilimpa, yani kila kitu tulichewa. Hata mambo yote yale. Kama nikasema nitapoa. Alipoa.
Ah, Zenova.
Ah, unasemaje mwanangu?
Oh, brother vipi?
Kama kaa fresh kabisa.
Tuishi mwendaji. Kama kawaida.
Kama kaa mwanangu, karibu uketi.
Ah, mwanangu maeneo yenyewe kukanda kama hivi tena.
Aisee.
Ah, ngoja tupoe.
Ndio hivyo hivyo, sikwambia.
Vipi lakini?
Kama kawaida.
Ah, kwa mihangaiko fulani niliingia hapo kulodi hapo.
Ya.
Ninarudi nimekuta jamaa mmoja anauliza maswali hapo. Sasa swali moja hilo nimelifikiria hadi mpaka sasa hivi sijaelewa yani. Sijaelewa kabisa maswali.
Swali gani nasema?
Ah, achana nalo. Unajua una majibu ya kujibu. Niambia nikuuliza kwa hali ya kawaida. Hivi kuku si unajua kuku kwa mtaani.
Kuna boila huku kwa kienyeji.
Ah, yoyote yule kuku tu kwa sababu ni kuku.
Ya, kuku na hata niulize mimi kuku tena mwanangu.
Kuku yupo kwenye kundi gani la wanyama?
Kuku.
Na hilo ndo swali jamaa ambapo nimekutana nauliza hapa. Nauliza watu hapo, watu kibao wajui. Watu wengine wanasema si kundi gani, yale makundi matano tunapata sijui kuna mamalia hapo.
Hata wewe kuku kama kuku ushangae kwamba upo kwenye ganda kuku.
Kuku ndio yupo kwenye kundi gani?
Tulia za nikupanga. Sawa. Ya jambo la kwanza kabisa, kuku. Kuku ni mnyama mchana.
Ah, wewe. Wewe utakudanganya, mimi sikubaliani na wewe. Washikaji kibao wamekosa.
Kuku ni mnyama mchana.
Ah ah, ipo hiyo. Mimi siwezi kukubali. Mnyama msichana.
Kama hutaki basi.
Hapo wewe, hapo ng'ombe wewe nani?
Ndio utajua ng'ombe ni za kuku au za ng'ombe.
Haya.
Kuku ni mnyama mchana.
Haya ndio mimi ngoja nibaki nalo chakula. Ila sio poa.